Kwa sababu watu si watii. Wanaohubiri injili ya Yesu si watii. Wanaomwimbia Yesu sifa si watii. Wanatoka kuzini wanaenda kuimba. Wanaiba zaka halafu wanaenda kuhudumu madhabahuni. Pata hela wanapiga zote. Ndio utii. Hata 10,000 anakula yote. Zamu ya kuhubiri haleluya, kufumba na kufumbua yu haja. Sema Yesu yu hai. Yu hai, sema tena yu hai. Wewe umeiba zaka wewe. Wewe sio mtii. Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani. Jina la Bwana libarikiwe. Umezini, Biblia inasema usizini. Sawa? Watu wanazini leo alafu wanaendelea kumtumikia Mungu. Wanafunzi umewaona wakienda kwenye vyumba vya mtihani? Umewaona? La kwanza, la kwanza. La pili, la pili. La tatu, la tatu. La nne. Anauliza yote na anafaulu. Jumapili anakuja madhabahuni kushukuru. Bwana amenivusha, haleluya. Amekuvusha Bwana, amekuvusha majirani zako waliokuzunguka. Yaani wewe wenzako wakusaidie, badala ukawashukuru kule umekuja kumshukuru Mungu. Si walikupa, huyu alikupa la kwanza, ukakupa la pili, ukakupa la tatu, ukakupa la nne. Ukawashukuru wale waliokupa majibu. Watu wanamsingizia Mungu tu leo. Sawa? Yesu asifiwe. Ana awara huko kamuonga gari, anakuja madhabahuni kushukuru Mungu. Mungu ni wa ajabu nyinyi. Hakuna kama Yesu. Hilo gari mnaloliona hapo ni Yesu tu. Anajua kaongwa. Hataka tu kutulagai. Watu sio watii. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ili tubatizwe katika Roho Mtakatifu, lazima tushike maagizo ya Mungu. Kushika maagizo ya Mungu mengine sio mepesi. Sawa? Mengine sio mepesi, anakufanya unaonekana kama wewe ni sio wa kisasa, unaonekana kama ni wa kizamani, lakini ndo maagizo ya nani? Ya Mungu. Leo watu wanataka waende na wakati. Sawa? Kikitokea fashion mpya anayo, fashion mpya anayo, fashion mpya anayo. Zingine sio za kimungu. Sawa? Bwana asifiwe. Zingine sio za kimungu. Samueli anamwambia Sauli, angalia, kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Lazima tujifunze kutii ili Roho Mtakatifu ayatwae maisha yetu. Lazima tujifunze kutii, na kujifunza kutii msingi wake unaanza kwenye kujua mapenzi ya Mungu. Ukishajua mapenzi ya Mungu, ukayashika mapenzi ya Mungu, hapo wewe ni mtii. Huyajui, Biblia inasema sasa usiwe mjinga. Ndivyo tulivyosoma kule. Huyajui mapenzi ya Mungu, anasema kwa sababu hiyo tusiwe wajinga. Sawa? Jifunze kwa bidii. Usiseme tu mama askofu naye yuko hivi. Usiseme tu mchungaji fulani alisema. Usiseme mbona watu fulani Ulaya wako hivi. Jifunze mapenzi ya Mungu, usijifunze mapenzi ya watu wa Ulaya. Jina la Bwana libarikiwe. Chanzo cha taarifa yetu sio baba askofu na mama askofu. Chanzo chetu ni Mungu. Amen. Amen. Kumbukumbu la Torati 28:1, nimalize hapa. Kumbukumbu la Torati 28:1. Kutii ili tubatizwe katika Roho Mtakatifu. Lazima tutii. Kumbukumbu la Torati 28:1.
Kumbukumbu la Torati 28:1. Maandiko yanasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote, sio maagizo yake nusu, maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Kutii sio 90%. Biblia inasema chachu kidogo huchachua donge zima. Bwana asifiwe. Useme mimi ni mwombaji, wakitangazaga maombi ya kufunga na funga, vipi kutoa zaka? Jina la Bwana libarikiwe. Mimi kwa kweli kutoa zaka najitahidi, vipi kuhudhuria ibada? Biblia inasema tusiache kukutanika pamoja, vipi wewe? Jina la Bwana libarikiwe. Kuhudhuria ibada unajitahidi, vipi kutendea kazi neno? Biblia inasema iweni watendaji wa neno, msio wasikiaji wasahaulifu. Mbona ukisikia tu unayaacha hapo hapo?
Sawa? Itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Anasema ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa.